Piga hesabu kutoka kuota akiwa na miaka 17 mpaka kwenda kutimia akiwa na miaka 30. Ni miaka mingapi imepita? Ni miaka 13. Ndoto yake inatimia, ndoto yake inaenda kutimia. Kwa nini tunasema, mpendwa mtazamaji wa YouTube au channel hii ya Injili Nje ya Kuta Kanisa, ni vyema kabisa mtu wa Mungu kuandika ndoto yako. Ni vizuri kabisa wewe unapokuwa umeota ndoto, andika ndoto yako, kwa sababu ndoto hiyo imeamuriwa kutimia, imeamuriwa kutimia. Usiishi kwenye ndoto za watu wengine, ishi katika ndoto yako. Hiyo ni ndoto yako uliyoiota. Ndoto aliyoiota Yusufu ndiyo ndoto aliyekuja kuishi Yusufu. Ndoto aliyoiota Farao ya masuke ndiyo ndoto iliyokuja kutimia kwenye taifa lake. Kwa hiyo ukiota ndoto, jaribu kufuatilia ndoto yako, jaribu kuiandika ndoto yako, jaribu kuiombea ndoto yako. Usidharau ndoto yoyote ambayo Mungu anakuletea. Usidharau. Kama ndoto unaweza kuisimulia asubuhi, ukaamka ukaweza kuisimulia, jua kwamba hiyo ndoto itatimia. Kama unaweza kuisimulia asubuhi ukaamka, jua kwamba hiyo ndoto yako itatimia. Kama unaota ndoto lakini hujui tafasiri yake ndoto, lazima ujaribu kuwatafuta watumishi wa Mungu ambao wanaweza kutafasiri ndoto. Ni kama Farao aliota ndoto, lakini kuna watu wengine hawawezi kutafasiri ndoto yako, lakini mpaka ukutane na watumishi wa Mungu ambao wanaweza kutafasiri ndoto yako. Na kwa sababu ni watumishi wa Mungu, wanaweza kukusaidia kuhusu ndoto unazoziota. Yaweza kuwa unaota ndoto za miungu lakini unajifikiria kwamba ni ndoto za Mungu wa kweli. Yaweza kuwa unaota ndoto za Mungu wa kweli na unazipeleka kuwa ndoto za miungu. Hapana. Lazima utafute watu wanaoweza kutafasiri ndoto zako ili waweze kukusaidia. Na kwa sababu watakusaidia, wewe utapata baraka, utapata neema, kwa sababu ahadi zote za ndoto zako, ahadi zote za baraka zako zimewekwa katika ndoto yako. Itambue hiyo kwamba ahadi zote za maisha yako, za baraka zako, za amani yako zimewekwa katika ndoto yako, sio ndoto ya mtu mwingine. Huwezi ukaishi kwenye ndoto ya mtu mwingine alafu ukajiona ni mtu mwenye furaha. Hapana, huwezi ukaishi hiyo jinsi. Huwezi ukaishi kwenye ndoto ya kijana alafu ukajiona wewe ni mtu mwenye furaha. Hapana. Ili upate furaha lazima uishi katika ndoto yako mwenyewe. Una ndoto gani? Je, unawaza kufanya nini? Na kama unaweza kufanya nini, ni ndoto yako? Na kama ni ndoto yako, umeiandika, umeifuatilia, umeiombea, umemuomba Mungu kwamba hii ndoto itimie? Je, umeivuta katika ulimwengu wa kiroho? Je, umekutana na watumishi wa Mungu wakakusaidia kuhusu ndoto yako? Je, au unaishi tu ukiwa unapuuzia puuzia ndoto? Ninakupa shauri kwamba usipuuzie puuzie ndoto. Ndoto yako imeamuriwa ya kwamba itatimia. Kama inatoka kwa Mungu wa kweli, hiyo ndoto yako imeamuriwa ya kwamba itatimia. Ndugu yangu mtazamaji wa YouTube hii ya Injili Nje ya Kuta ya Kanisa, tambua jambo hilo kwamba baraka zako zimewekwa katika ndoto yako. Amani yako imewekwa katika ndoto yako. Lazima uwe na ndoto. Unapokuwa unamtumikia Mungu pia lazima uwe na ndoto. Wewe utakuja kuwa nani? Sio kuishi tu bila kuwa na ndoto. Lazima ujue ndoto yako. Lazima uifuatilie ndoto yako. Hata kwenye utumishi tunapomtumikia Mungu, wachungaji, maaskofu unaowaona walikuwa na ndoto zao. Kwamba mimi nitamtumikia Mungu katika ujana wangu, lakini mwisho wa utumishi wangu nitakuwa mtu fulani. Ni ndoto yake, na alikuwa anaiombea usiku na mchana. Na ndio maana leo unamuona ni mtu mkubwa kwenye nchi hii na kwenye dunia hii. Sio kwamba alianza akiwa mtu mkubwa. Yusufu hakuanza akiwa mtu mkubwa, hapana. Alianza akiwa kijana mdogo, na akiwa mdogo katika uzao wao.
Lakini mwisho wake ulikuwa ni kuishi maisha ya mtu mkubwa katika nchi. Na ndio maana alipokuwa anajaribu kuwasimulia ndugu zake, walikuwa wanamchukia. Huwezi ukatuongoza wewe bwana mdogo. Lakini kwa sababu alikuwa anaishi ndoto yake, Yusufu alitembea katika ndoto. Tazama Yusufu maisha aliyoyapitia. Hata kama utatupwa kwenye shimo, tambua utaibukia ikulu. Hata kama utaziakiwa, tambua utaibukia kwenye heshima. Wewe ishi ndoto yako. Hata kama unaishi na boss, boss ana ndoto zake na yeye anakutumikisha, lakini jua katika huyo boss una ndoto yako pale. Nyenyekea kwa sababu unategemea kuitimiza ndoto yako. Tii kwa sababu unategemea kuitimiza ndoto yako. Usiishi wala usimnung'unikie kwa sababu yeye anapata faida. Ishi kwa kutazamia ndoto yako. Ndoto yako itazame pale pale kwamba hapa hapa niko shimoni, niko chini, nimezalauliwa, lakini nikija kuinuka nainukia ikulu. Kama Yusufu alipotupwa shimoni, akapitia mapito, akapitia changamoto, akawekwa gerezani, akasingiziwa, lakini alipokuja kibuka akaibukia ikulu. Kwa nini? Alikuwa ni mtu anayefuatilia ndoto yake. Na ndio maana Yusufu hakukata tamaa. Mungu anamwambia Habakuki, usikate tamaa, hata kama hii ndoto yako itachelewa, lakini itatimia. Tazama, miaka 13 Yusufu anasubiri ndoto yake, hakuchoka. Biblia inasema alisimama kwa Farao akiwa na miaka 30. Nini maana yake? Alivumilia katika changamoto. Ukisoma historia ya Yusufu, alisingiziwa. Ukisoma historia ya Yusufu, alitangazwa kwamba ameshakufa, kumbe ni mtu yuko hai. Alitangazwa kwamba huyu ni mfungwa, ameleta mateso, akawekwa gerezani miaka mingi, akahangaika gerezani miaka mingi, na hiyo ndoto imekuja kutimia baada ya miaka 37. Ndugu zake ambao walikuwa wanasimulia ndoto wakapiga wakasujudu mbele ya Yusufu, kama ile miganda aliyoiota, kama ile ndoto aliyoiota kwamba nimeota ninyi mnainama mbele ya mganda wangu. Na wale ndugu zake wakaendelea kumchukia kwa sababu Yusufu alikuwa anafuatilia ndoto yake. Na wewe ndugu yangu, nikusihi, fuatilia ndoto yako katika hali ulio nayo, katika utumishi unaoendelea nao, fuatilia ndoto yako, kwa sababu ndoto yako imeamuriwa kuja kutimia, imewekwa ili ije kutimia. Haujaletewa ndoto na Mungu ije ikuzinge usitimize. Hapana, umeletewa ndoto na Mungu ikuandae kufanya kile kinachokufurahisha, kufanya kile ambacho moyo wako utakupenda, kufanya kile maisha yako yatafurahia, sio kufanya kile wengine watafurahia. No, kufanya kile maisha yako yanataka, ndiyo ndoto yako. Lakini ukifanya kitu ambacho haufurahii, hiyo sio ndoto yako. Utaishi katika majuto, utaishi katika mahangaiko. Ndugu mtazamaji, hebu jaribu kuifuatilia ndoto yako. Hata kama umeota ndoto lakini ukashindwa kuielewa, jaribu kuwasiliana na watumishi wa Mungu ambao wanakuchunga hapo kanisani, kwa sababu yaweza kuwa ukawa mbali na mimi, lakini jaribu kuwasiliana na mtumishi wa Mungu wakusaidie kuhusu ndoto zako, kuhusu ndoto unazoziota kila siku, kuhusu ndoto ambazo zinakusumbua, kuhusu ndoto ambazo unaziona lakini huzielewi maana yake. Lakini jaribu kuziishi, jaribu kuzitafuta, jaribu kuchukua hatua ya kufuatilia ndoto yako. Hiyo itakusaidia. Hiyo itakusaidia. Hiyo itakusaidia kuishi katika ndoto yako. Hiyo itakusaidia. Kuna watu wanakataa kukaa chini ya watu. Usikatae kukaa chini ya watu. Wewe kaa chini ya watu, lakini katika kukaa chini ya watu uwe na ndoto yako. Uwe na ndoto yako. Kama usipokuwa na ndoto yako, utakaa chini ya watu na utazeeka chini ya watu na utakufa ukiwa na manunguniko. Kwa nini ufe ukiwa na manunguniko? Kwa sababu haukufuatilia ndoto yako. Na kwa sababu haujafuatilia ndoto yako, haitakufaa sana. Haitakufaa sana, kwa sababu kila baraka za mtu zimewekwa katika ndoto. Ndugu yangu mtazamaji, ninakufahamu ya kuwa una ndoto yako. Na kwa sababu una ndoto yako, Jaribu kuifuatilia ndoto yako, jaribu kuiandika ndoto yako, jaribu kuinena ndoto yako kama ipo, jaribu kuitamka ndoto yako kama ipo, jaribu kuizungumzisha ndoto yako ya kwamba wewe ni wa kwangu tu, wewe ni wa kwangu, mimi ni mtu fulani. Jaribu kujinenea, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu wa hadhi fulani, mimi ni mtumishi mkubwa, mimi ni mtu niliyeinuliwa na Bwana. Hapo ndipo utakuwa unainena ndoto yako vyema. Hapo ndipo utakuwa unaitangaza ndoto yako vyema, kwa sababu unapoota ndoto na unashindwa kuisemesha ndoto yako haitatimia, haitatimia. Kwa sababu lazima uisemeshe ndoto yako, iambie ndoto yako, iambie wewe ni wa kwangu na wewe ndiye ndoto yangu. Na focus kwenye ndoto zako, usifocus kwenye ndoto za watu wengine. Focus kwenye ndoto yako. Kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa nchini hapa Tanzania au ulimwengu kote, focus. Hata kama hauna mtaji, hebu jaribu kukaa chini ya wafanyabiashara, kwa sababu hao ndio wamebeba ndoto yako. Ipo siku katika kukaa hao utajua mahesabu. Ipo siku katika kukaa hao utafahamiana na watu wakubwa, watakuunganisha na wewe utakuwa mtu mkubwa. Kama unatamani kuwa mtumishi mkubwa wa kimataifa, kaa na watumishi wa Mungu, kaa nao karibu. Tunamsoma Yoshua. Yoshua baada ya Musa kufa, Mungu anamuita Yoshua, anamwambia, ewe mtumishi wa Musa, njoo sasa, kwa sababu baba yako ameondoka, njoo wewe ushike nafasi yake. Na tunaona historia ya Yoshua, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa nini alikuwa ni mtu mkubwa? Aliishi kwa kutazamia ndoto zake ya kwamba baada ya Musa au baada ya hii nitakuwa na mimi mtumishi wa Mungu mkubwa. Na hata wewe una uwezo wa kuwa mtu fulani, japo haujajua kwamba wewe utakuwa mtu fulani. Ni ndoto yako. Ndoto yako ni ya muhimu sana, ndugu mtazamaji. Ndoto yako ifuatilie, ndoto yako inenee, itamkie. Kama iko mbali, isogeze katika maombi. Iambie wewe, mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa. Ndoto yangu, sogea karibu, kutana na wafanyabiashara wa kimataifa uweze kufanikiwa, uweze kubarikiwa. Ndugu mtazamaji wangu, kama utapenda kuendelea na mafundisho haya, endelea kufuatilia vipindi vya channel hii ya YouTube ya Injili Nje ya Kuta ya Kanisa, na wewe utafunguliwa macho na macho yako yataona sawasawa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Natokea jijini Mwanza, kwa majina yangu naitwa Emmanuel Mbogo Komanya. Namba yangu ya simu ni 06 93 78 42 08. Napatikana kwenye YouTube, WhatsApp unaweza kunipata kwa jina hilo, kwa SMS, kwa namba za simu zote tunaweza kuwasiliana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.